Polisi wanachunguza visa vya uharibifu wa mali katika barabara ya Jogoo ambapo kulishuhudiwa makabiliano makali kati ya vijana waliokuwa wameandamana na msafara wa kinara wa NASA Raila Odinga na maafisa wa usalama. Leila Mohammed amerejea huko leo na kuzungumza na wafanyibiashara ambao wametamaushwa na hasara waliopata, huku wakitaka serikali kukomesha visa kama hivyo kutokea mara kwa mara.
Yesu Kristo. Mae.
Binadamu amlilia Mola wake akimtaka kuingilia kati na kudhibiti hali ili kuzuia maafa. Mzee huyu aliamua kupiga magoti na kuomba dakika chache kabla ya milio ya risasi kutanda na makabiliano makali kutokea. Siku moja baada ya Nairobi kushuhudia visa vya mbio za paka na panya, tunarejea katika barabara ya Jogoo kutathmini hali halisi na kupata matatu ya kampuni ya Forward Travelers ikiwa ilipochomwa jana. Moshi bado unafuka kutoka kwa mabaki ya matatu. Mwenyewe tunaelezwa alishindwa kujieleza baada ya hasara aliyopata.
Sisi hatumbebi watu ya NASA ama watu ya Jubilee, tunabeba wote kwa sababu sisi ni Wakenya. Tuna shida, tunaingilia wapi sisi siasa? Kwa hivyo ni vibaya maneno ya siasa kuingizwa kwa biashara.
Kulingana na wafanyibiashara hawa, hii sio mara ya kwanza kwa gari la uchukuzi wa umma kuchomwa na hawatokubali hilo kuendelea.
Na hatuna uoga, asione kama tuko na uoga, tuko tayari na hii ni ya mwisho.
Ni wafanyibiashara wengi ambao wameathirika kutokana na ghasia zilizoshuhudiwa hapa jana. Mkahawa wa Amaras ulichomwa upande mmoja na vioo vyote kuvunjwa. Hasara hii imewakera viongozi wa kundi la wafanyibiashara. Majokofu ya kuweka soda na maji yaliharibiwa huku vijana wakipora mali na kuharibu chakula kilichokuwa jikoni. Picha ambazo tuliweza kuzipata zinaonyesha vijana ambao wanakimbia na chupa za maji, vyakula na wengine hata wamebeba visu.
Watu wakuja watuambie sisi ni nini wanatudai, tuulizane baada ya kutusomea soko.
Mmiliki wa mkahawa huu aliachwa kinywa wazi.
I couldn't believe it. Everything I worked for, down in a span of minutes.
How are you going to pick up the pieces?
I don't know where to start. I don't know where to start.
Katika upande wa juu wa mkahawa huu kulikuwa na mkutano unaoendelea. Waliokuwa hapa walikuwa tu ndio wananawa mikono kula mawe yalipoanza kurushwa na ikambidi kila mmoja kukimbilia usalama wake.
Si walikuwa wanaenda kuchukua Raila huko? Haya, mbona hawakuenda na yeye wasituharibie mali yetu? Wao wapite tu, sisi tuendelee na kazi yetu. Mbona wanakujaga kutuharibia?
Aliyekuwa kila chakula hiki cha pure aliponea na kukimbilia maisha yake akihepa mawe yaliyokuwa yakitupwa kutoka nje na waandamanaji katika barabara ya Jogoo, lakini kwa mmiliki wa mkahawa huo anasalia na hasara.
It shouldn't happen at all to innocent Kenyans. I feel bad.
Manase pia ni mmiliki wa gereji ya magari ya zamani ambayo bado yana ubora wake. Magari hayo yalivunjwa vioo na sasa anakadiria hasara ya gari moja ambalo anasema atalazimika kutumia shilingi 80,000 kulikarabati. Leila Mohammed, NTV, Nairobi.